Je, ni halali kwenda kwa Sheikh Sabasi al-Kubra? Haifai kwenda kwa Sabasi, haifai kwenda kwa Sabasi sababu Sabasi ana mambo mawili. Jambo la kwanza, anawaibia watu. Jambo la kwanza, anawaibia watu, kwa maana ni mwizi wa udanganyifu, ni mwizi anayetumia udanganyifu. Na sijui sasa hivi kaja kwa staili gani kama yupo, lakini staili zake ni kutumia mashaitani kuwapa wale ambao wanaotaka kuwatibu, kisha akawapa tena maji yaliyokuwa ndani yake kuna hayo hayo mashaitani, kisha mwisho wa siku yale mashaitani yasiondoke kwa yule aliyekwenda kwake. Na haya ni mambo ambayo yana ushahidi, na hasatan wale ambao walishawahi kufanya haya. Na kijana mmoja aliwahi miaka hiyo ya zamani, aliwahi kutuhadithia sisi msikiti ule wa Kitambwe, Ansar Sunna Kadima, kipindi tunaelezea tunamtahadharisha Sabasi miaka ile, akasema, Sheikh, jambo hili mimi limenikuta. Niliwahi kuwapokea watu hapa waliokuja kutibu kwa mafuta. Wakati huo tuna imani kali, nikawaalika wale watu nikawaalika, nikawapa chakula nyumbani kwangu. Wao katika zawadi yao ikawa ilikuwa ni kunisomea watoto wangu, yani kuwatibu na kuwatia, yani kuwazindika. Asema ila alana, na binti yangu ana mashaitani ya hatari yanamwangusha, shapeleka hospitali zote nimeshinda mpaka sasa. Uani bihadhihi almushkila, mpaka sasa nateseka na tatizo hili. Bali kijana yetu salafi, lakini wakati huo bado harakati, maarif shay'an. Asema sasa huyu amekuja, hakutolea mfano kwa Sabasi, lakini akatolea mfano kwa wale waliotangulia mwanzo. Kwa wanakuja watu hapa na mafuta na kadha, mafuta ukinusa, mafuta mabaya sana, ikiingia kichwani basi yanachanganya kichwa, mashetani yanapanda. Kwa hiyo mashetani akishapanda, yule anachokitaka kwako, anataka wewe akuaminishe kwamba kweli mgonjwa, lakini kumbe ndio kisha kuwekea ule ugonjwa ambao ulikuwa hauna. Kwa sababu wengi wa watu wanaokwenda kupandisha mashaitani pale katika ule uwanja, asili yao hawana hayo mashaitani, lakini anachokisema anasema wewe ulikuwa huyajui, alikuwepo, ndio maana ulikuwa nyota yako kadha, nyota yako kadha, nyota yako kadha, nyota yako kadha, mambo yako yalikuwa yanaharibika moja mbili tatu. Lakini akishaingia yale, masharti yake ni kuyapa kile ambacho yanachokitaka ili wewe umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Innama nahnu fitnatun fala takfur. Kuyapa damu, mwage damu, kuyapa roho ya mtu, kuweka kuandika Qur'ani kwa damu, kuingiza Qur'ani chooni na mfano wa mambo kama hayo, katika mambo machafu ambayo mambo hayo la shaka yanakupeleka katika kufuru. Kwa mtu yeyote ambaye atakayekuwa anafanya jambo hili, basi ajue anakwenda kwanza kuingia katika kudanganywa. Mwisho wa siku utanunua maji ya Rutale dumu moja la lita 5 au ndoo utainunua kwa shilingi 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, au hata ukinunua 5,000, hata ukinunua 2,000, sio bei yake sasa. Hamna kitu zaidi ya unakuwa umeibiwa. Hawa watu wangapi watakuja na yale maji kisha yaseme tu rrrr. Kama ni akina mama ndio wenye mtihani huo. Kama ni akina mama wakija 1,000, wakija 300, wakija 200, hata akichukua kwenu 5,000 tano tu, mara 200 ni pesa nyingi, mara 300 ni pesa nyingi, mara 100 ni pesa nyingi. Na hamchukui maji hayo kwa siku moja, ni kila siku mnakwenda mnasomewa maji. Na mwanzoni wao wanawaita watoto na kina mama anaanza kusomea somea bure, kisha baadaye anatokea haya ambayo yanatokea. Huyu bwana aliwahi kuja akakusanya pesa nyingi sana, sasa miaka mitatu minne mitano iliyopita, nitakuwa sikusahau, lakini mwisho wa siku hakuna alichokipata. Nakumbuka napita nakutana lile gari lake la matangazo lilikuwa pale Central, anahisi lilikuwa halijalipa vibali lile, lakini Central hakuendi kukaa pale gari kwa maana ya parking, inakuwa gari lile litakuwa na shida, ima litakuwa halina vibali. Pesa zote zilizopata zilitanganyika. Shetani aliyokuwa akirushwa kule, watu wanaanguka, kipigwa tu moja, Watu 200 wameangukiana. Sasa baadhi ya mashekhe walikwenda kumpa nguvu. Allahu musta'an. Kwa hiyo kwenda kwa huyu bwana ni haramu, haifai. Na moja katika mambo yake ni utapeli, lakini jambo la pili ni haya madhara ambayo atayaacha kwa watoto zetu, kwa wake zetu na familia zetu. Madhara haya yatakuwa ni madhara yenye kuendelea, tatuachia maradhi ambayo mwisho wa siku hatutopata sehemu ya kwenda kuyatibu, itakuwa ni kilio baada ya kilio. Wana tahaddaku, nyinyi mnaokwenda, hifadhini haya maneno sehemu, alafu nendeni, alafu mtapata jawabu lake baadaye. Sawa eh? Nyinyi mnaokwenda eh? Nyinyi nendeni, haya maneno yahifadhini tu, alafu mtakuja kupata jawabu baadaye. Lakini utakapokuja kupata jawabu baadaye utakuwa huna tena cha kukusaidia. Nasallallahu salama wal afia. Na hasara ya tatu ni kwamba jambo hili ni shirki, na shirki ni mbaya, na Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha, na kwamba shirki inavunja, inabomoa matendo yote ambayo tayari ulikuwa umeyafanya. Lakini shirki, mtu akifa katika ushirikina anaingia motoni na anaishi milele. Wala washaraku la habita anhum ma kanu ya'malun, hakika lau kama watamshirikisha Allah yataporomoka yote yaliokuwa wakiyafanya. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe anayemshirikisha, lakini madhambi mengine anayasamehe kwa yule ambaye atakayemtaka.